Uhali gani mtazamaji wa Manyuz TV, natumai umzima wa afya. Karibu tena nikupitishe katika dondoo za kimichezo siku ya leo. Wakati klabu ya soka ya Young African ndiyo mwakilishi pekee katika vilabu vya Afrika Mashariki katika michuano ya CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho barani Afrika, na katika msimamo wa ligi hiyo kwenye kundi D ambamo Young African yumo, yeye ndiye kinara anayeongoza kundi kwa kushika nafasi ya kwanza kwa kuwa na pointi 10, akifuatiwa na US Monastir mwenye pointi 10 pia, wakiwa wamezidiana kwa magoli ya kufungwa na kushinda. Young African anaweka historia nyingine kubwa ya kuwa kileleni katika ligi kubwa mbili kwa sasa. Katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara anaongoza akiwa na pointi 65, na katika ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF anaongoza katika kundi lao D kwa kuwa na pointi 10. Mchezo wake unaofuata ambao upo karibu utakaokuwa ni mchezo wake wa mwisho kwenye kundi D katika kombe la shirikisho ni dhidi ya TP Mazembe ya nchini Kongo utakaopigwa Jumapili Aprili 2. Siku ya jana Yanga ilianza safari yao kuwafuata wenyeji wao TP Mazembe licha ya safari yao kupata changamoto ya kukwama kwa masaa 12 airport ya jijini Dar es Salaam. Yanga iliwasili uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport namba 3 majira ya saa 3 kamili asubuhi kwa ajili ya safari yao ambayo ilipangwa ianze saa 5 kamili asubuhi ikipitia Ndola, Zambia. Muda ulipofika wakapewa taarifa kwamba ndege yao itachelewa, kwa hiyo ikapangwa kuondoka saa 8 mchana, lakini baadaye muda huo ukasogezwa mbele, wakapangiwa kuondoka saa 11 kamili jioni. Muda ulipofika wa saa 11 kamili jioni, wakapigwa kalenda nyingine ya kuondoka hapo airport kuanzia muda wa saa 1 kamili usiku. Ilipofika saa 1 kamili usiku, wakapokea tena tangazo lingine jipya kuwa wataondoka saa 3 kamili usiku, ambapo walifanikiwa kuanza safari yao muda huo wakitumia ndege ya shirika la Tanzania ATCL namba TC 213. Sababu walizopewa za kucheleweshwa kwa safari yao wameambiwa ni sababu za kiufundi. Hatimaye klabu ya Yanga African ikawasili salama nchini DR Congo majira ya usiku huo na kupokelewa na wenyeji wao wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga nchini Congo, tayari kwa kujiandaa na mchezo wao wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe. Katika safari yao hiyo, klabu ya Yanga African imeonekana kusafiri na mabosi zao akiwemo mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga SC GSM, ikitajwa ni mara chache sana kusafiri na timu kwenda kushuhudia timu hiyo ikicheza mechi za ugenini. Mashabiki wa klabu ya Yanga na baadhi ya viongozi wa matawi kutoka Tanzania wameonekana kuambatana na timu hiyo. Wao waliwahi kuondoka kwa kutumia mabasi majira ya saa 6 walipoianza safari yao kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea nchini Kongo kwenda kuipa power timu yao ya Yanga African katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa Jumapili hii. E bwana, hizo ndo dondoo za michezo siku ya leo. Yanga African Sports Club imepokewa kwa bashasha nchini Kongo baada ya kushuka usiku wa kuamkia leo katika kujiandaa na mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Tukutane tena hapa kuendelea kupata stories kama hizi. Nikuage tu kwa sasa, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na kila story inayotoka hapa. Endelea kuenjoy, see you next time.